Wa milele.
Bwana Yesu asifiwe sana wapendwa. Tunamshukuru Mungu kwa uzima ametupa. Ningependa kuchukua fursa hii kuwakaribisha katika ibada ili tukasikilize mkanda mmojawapo wa mahubiri ambao mtumishi wa Mungu alihubiri. Wapendwa, popote pale mlipo, huu ujumbe unawafikia kutoka katika makao makuu ya kanisa la Kipentekoste la Miracle Revival Fellowship, tukipatikana mjini Mariakani, gatuzi la Kilifi, Kenya. Tunawashukuru kwa muda wenu na Mungu awabariki mnapomsikiliza na kumpokea mtumishi wa Mungu. Karibuni.
Utaziangazia njia zako, utaziangazia njia zako.
Ukikusudia wokovu,
Si kama hakuna la kukufanya usiende mbele.
Ukikusudia wokovu jamani,
Si kama hakuna la kukufanya usiende mbele.
Oh, vikwazo viko ndugu yangu, wenye kupinga wako wengi, na wenye matatizo wako. Oh, wasiotaka mema wako, wasiotaka umoja wako, wasiotaka amani wako.
Ndugu, usilege kupenda Mungu, zidi kukusudia kutenda mema. Ndugu, usilege kupenda Mungu, zidi kukusudia kutenda mema. Wewe kusudia utakatifu, wewe kusudia kutubu dhambi, wewe utumike kwa Mungu wako, mwanga utaziangazia njia zako. Wewe kusudia utakatifu, wewe kusudia kutubu dhambi, wewe utumike kwa Mungu wako, mwanga utaziangazia njia zako. Ndugu, usilege kupenda Mungu, zidi kukusudia kutenda mema.
Wapigieni makofi tena, waongezeni makofi ya nguvu. Asante sana, asante sana.
Thank you very much.
Ndugu zangu, ninawasalimu katika jina la Bwana Yesu. Kule kuja kwako kanisani
But you are coming to church
si kitu cha kubahatisha.
is nothing like guesswork.
Mungu ndiye alikuleta,
It's God who brought you.
Mungu ndiye alikutia nguvu.
It's God who strengthened you.
Kuna mambo mengi yangekuzuia kule barabarani
There are so many things which could have stopped you at the road
ili usifike kanisani,
so that you don't come to church.
lakini Mungu amekulinda akakuleta, akijua tayari ameweka neno litakalokufaa wewe,
But God has protected you and brought you, knowing that He has already put a word which will be of your benefit,
roho yako na mwili wako pia.
your soul and your body as well.
Haleluya!
Hallelujah.
Kwa hivyo kuja kwenu
Therefore, you are coming
ni mipango ya Mungu.
at the plans of God.
Mungu yuko tayari yeye kunena na kila mmoja hapa
God is quite ready to speak to each one of us who is gathered here together with us.
aliyekusanyika. Aliweka tayari neno, ni wewe uo tayari ufungue moyo wako, upokee lile neno, ulitunze kulingana na vile utakavyonenwa,
He's put the word already. It's for you to be ready to open up your heart and receive the word and take care of it according to how it will be spoken, because it will be of benefit to you.
maana litakuwa manufaa kwako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndio maana leo si kwamba huna kazi nyingine ungeweza kufanya,
That's why it's not that you have nothing else to do.
ziko kazi nyingi ambazo ungefanya, lakini siku hii Mungu ameitakasa hii siku,
There's so much work to be done, which you would have done there. But this day, God has cleansed and sanctified this day.
ni siku ya kusikiliza neno la Mungu peke yake.
It's a day only for listening the word of God.
Ndivyo Mungu anavyotaka ukae.
That's what God wants. You sit down.
Si siku ya kupumzika hii, ni siku ya kuabudu.
It's not a day for rest. It's a day to worship.
Wengi husema Jumapili ni siku ya kupumzika.
Many, many say on Sunday is a day for rest.
Kivipi?
Wow.
Haleluya!
Hallelujah.
Hii si siku ya kupumzika, ni siku ya kuabudu.
It's not a day to get your rest. It's a day to adore God.
Unaenda kanisani uabudu Mungu.
You go to church to worship God.
Haleluya!
Hallelujah.
Maana yeye ndiye anastahili kuabudiwa.
It is him who deserves the worshiping.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa hii siku hii ni kubwa mno, ndio unaona hata sikukuu ikaingia siku ya Jumapili, imeingia kale siku ya sikukuu.
Now this day is so great indeed. You find even if there's any festival on Sunday, that is a day that has already sanctified.
Unaona inaongeza na Jumatatu,
You find that they'll add Monday onto it because it's already a great day.
maana yenyewe ni sikukuu. Hii ni siku Mungu ameiweka, siku ya kuabudu, si siku ya kupumzika.
It's a day that God has kept, a day to worship, not a day to rest.
Inaitwa siku ya kuabudu Mungu.
It's called a day to worship God.
Haleluya! Ndio maana tumekuja ndugu zangu, ili tusikilize neno lile ambalo Mungu amelitayarisha mchana wa leo kwa ajili ya roho zetu.
Hallelujah. That's why we've come, my dear brethren, so as those that may be able to listen to such a word that God has prepared for us this afternoon for the sake of our soul.
Sisi hatujui Mungu anataka aseme nini juu ya maisha yetu.
We don't know what God wants to say to us about our lives.
Sasa letu ni kusikiliza yule ambaye Mungu ametia hilo neno ili aweze kunena na sisi.
And what we need to do is just listen. That one, God has put the word into to be able to talk to us.
Tusikilize, kwa sababu hata mimi sijui ataenda kuongea nini.
Let's listen, because I, in fact, don't know what he's going to talk about. Oh, no.
Wakati atakapokuwa anaongea ndipo hata mimi nitajua kumbe Mungu ametaka tusikie haya.
At the time he'll be speaking, that's when I'll know. So God wanted us to hear these things.
Haleluya! Kwa hivyo tuwe tayari kusikiliza, kupokea, maana hiyo itakuwa ni kwa faida yetu.
Hallelujah. Therefore, let's be ready to listen, to receive, so that will be for our own benefits.
Tutulie kabisa, tumpe masikio yetu, tumpe akili zetu, tumpe zile nia zetu, atuambie kila neno ambalo Mungu amempa kwa ajili yetu.
Be settled fully. We give him our ears, we give him our brains, we give him all our minds, that he may tell us every word which God has given to him for our sake.
Kwa hivyo naomba tuinamishe vichwa vyetu ili tufungue ibada na tumpe nafasi mapema aweze kunena na sisi.
Therefore, let's bow our heads so we may start off the worship service and give him time, give him time to be able to speak to us.
Baba, ninakushukuru Mwenyezi Muumba mbingu na nchi, Mungu wa mama mwanzilishi katika mtumishi wako Bwana. Ninakushukuru kwa ujumbe maalumu ambao tayari Bwana umeutayarisha, umeutia ndani ya mnenaji. Baba, ni asante kwa kile uliyemleta, naamini umemleta Bwana ukiwa na kusudi jema ili upate kunena na yeye. Tazama, naifungua ibada hii mikononi mwako Mungu wa mwanzilishi, nikiamini Mungu wa mwanzilishi uko pamoja nasi na utatulinda Bwana, na umetutayarisha kwa ajili ya ujumbe huo ili ukatufae. Baba, ni asante, ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen.
Amen. Amen.
Amen.
Amen. Amen.
Asante Bwana Yesu.
Thank you, Lord Jesus.
Asante Bwana Yesu.
Thank you, Lord Jesus.
Kwa hivyo tulia mahali ulipo.
Therefore, settle down wherever you are.
Mungu yuko tayari, anaenda kunena na sisi.
God is quite ready. He's going to speak to us.
Tukae wapendwa,
Let us sit down, brothers.
hiyo ndio barabara ya kwenda kwa Yesu.
Now that is the way or the road to Jesus Christ.
Nashukuru Mungu sana.
I really thank God indeed.
Tunasumbuka maana tunatafuta makubwa.
We are getting trouble because we want good big things.
Makubwa ndio yanatafutwa.
Big things are the things that you are looking for.
Ukianza na makubwa utamaliza na madogo.
When you begin with the big things, then you are going to finish or to end with the small things.
Na kila mtu anataka makubwa.
And everyone wants the big things.
Tukitaka kufaulu ndugu zangu,
So if you want to get success, my brothers,
kuna watu hawajaokoka,
there are people who are not yet in salvation, but then they don't want the big things.
lakini mambo ya juu juu hawataki. Hata mimi sitaki.
And they even don't want them.
Ndio unaona nilikuwa napikia wahubiri hapa.
That's why you see I was cooking for preachers here.
Dada yuko tena na mimi nami naingia jikoni kupikia wahubiri.
My wife is there. And I also go into the kitchen cooking for preachers.
Haiwezekani.
That is impossible.
Ndio mimi nilioa nipikiwe.
Because I got married to be food prepared for me.
Kwa nini nipikie wanaume wenzangu? Kwani mimi si mume?
Then why should I make food for my fellow men? Am I not a man?
Kuna watu wa namna hiyo hata leo.
But I wasn't a person like that even today.
Tafuteni madogo, kubali kwa mtumwa, na yale makubwa utayafikia.
So look for the small thing. Agree to be a servant. And they are coming to get the big things.
Wewe unaona watu kutoka Rwanda, sijui Rwanda huko Kongo,
You see people from Congo and Rwanda.
si mchezo.
That is not in vain.
Mwanadamu wa dunia hii afunge nyumba yake.
A human being in this world which closes his house.
Tuige ndugu zangu,
Let us copy, my brothers.
tuige,
Let us copy.
tuige.
Let us copy.
Kanisa hili Lilianza na kupigwa makofi kwenye miti,
This church, We began praising God under trees.
makofi yananguruma kabisa.
We were clapping under the trees.
Hii kanisa na makanisa yamezunguka yenye makubwa makubwa tu.
This church. And there are churches around us, they are very big and nice ones.
Missionary akayaona ndio haya, lakini akawa anasikiza Mungu anasemaje.
And missionaries saw them, they are there. But then he was listening to what God is telling him.
Sasa msitafute vitu kwa nguvu.
So do not look for anything forcibly.
Unaona, ushike neno kama hili
You say, you take this word,
utayafikia tuta kama yako wapi.
you are going to read the good things even if they are far away.
Mimi nashukuru Mungu sana sana tena sana kwa sababu Mungu anatupenda.
So I really thank God. I really thank God indeed, because God loves us.
Nyinyi ndugu zangu wa mji wa Mariakani,
So you brothers from the city of Mariakani,
tujue hili neno linanenwa kwa nini,
let us all know why this word is spoken to us.
limekuja kwa nini.
Why has it come to us?
Watu watoke Kongo huko
People coming from Congo up to here,
mpaka hapa na wamerudi, hata ni kama hawakusafiri.
and they have gone back, and it's like they have never traveled.
Ni maombi ya Mungu wa mwanzilishi.
It is the prayers of the God of the founder mother.
Sasa ukitaka kufaulu,
So for us to be successful, let us read from the book of Genesis.
soma kitabu cha Mwanzo. Soma kitabu cha Mwanzo,
Let's read from the book of Genesis.
Mwanzo 12
Genesis chapter 12,
mstari wa kwanza.
verse 1.
Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayo kuonyesha, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe.
Amen.
Amen. Now the Lord had said unto Abram, Get thee out of thy country and from thy kindred and from thy father's house unto a land that I will show thee.
Sasa hata wewe na mimi tumebaki tuko hapa
So now, even you and me who are remaining here, for us to be able to reach to those things that people of God reach to,
ili tuyafikie yale watu wa Mungu walioyafikia, tukubali kuhama.
let us all agree to vacate.
Akaambiwa toka hapa, siwezi kukufanya mkubwa ukiwa na maneno haya.
So he was told, get out of this place. I cannot make you great while you have these things.
Rudi ukakae utulie.
So you go back. Go back and stay calm.
Amen.
Amen.
Akakubali.
So he agreed.
Baba yetu wa imani
That is our father of faith.
missionary akakubali.
So missionary also agreed.
Wa
What?
mtu apige makofi na kanisa ndio hii tena na wakwe tena na watu wote tu.
Somebody to be clapping, and he has his uncle, in-laws there, and so many other people.
Tunayaweza sisi.
Are we able to do that?
Ukishikwa na vumbi kidogo unaanza.
If some dust is coming to you, you are wiping yourself.
Yeye missionary yote alipita hayo.
But missionary oversaw all those things.
Akapita.
And he passed them.
Hata mwisho akasema huyu mtu tulimudharau, lakini sasa ametupita.
And eventually he said, this man, we despised him. But then he is overcoming us.
Unaona?
You see,
Makubwa ndugu zangu yanapatikana
the great things are coming if you agree to be weak.
ukikubali kuwa mdhaifu. Kama utakubali hata siku hii ya leo, ikiwa utakubali Yesu aingie moyoni mwako,
If you are going to agree. Even this day of today, if you are going to agree, Jesus to enter into your heart, already God will begin the work.
tayari Mungu anaanza kazi. Ataanza kazi saa hii.
He will begin the work at this time.
Ataanza kazi saa hii.
He will begin the work at this time.
Haya utamuuliza nani?
Then who are you going to question?
Na kila mtu anataka makubwa.
And everyone is wanting the big things. Yeah.
Mtu anapiga kofi mkewe maana hakupokelewa.
Somebody is slapping his wife because you have not been received.
Nimekuona huna maana, nenda ukakae huko.
I think you are useless. Go and stay there.
Mke
A wife.
missionary yeye alikuwa ni mtu wa Mungu.
The missionary, he was really a man of God. He said,
Anasema mbona mnashindwa hata na waganga?
why are medicine men overcoming you?
Mganga ikiwa anaenda kuganga anakaa na mkewe, wanapatana wakinyage figa.
A medicine man, when he goes to treat people, he sits down with his wife, they agree that they step on the cooking stone.
Unaona hiyo, unafikiri neno dogo hilo?
You think that is a small thing?
Neno kubwa sana.
It's a great thing.
Na ukiangalia ni nani amemfanya ajue siri hii yote hii?
And if you look around, then who made him to know all these secrets?
Alikuwa hachukii watu, anapenda watu.
He did not hate people, he really loved people.
Na kweli figa litakinyagwa na yule mama
And truly, by the step, the cooking stone will be stepped by that mother because they are in agreement with his husband.
wameagana na mumewe. Akirudi hakusumbuliwa, anamwambia mke wetu tumefaulu.
When he comes back undisturbed, then he tells the wife that I'm successful.
Haya, wewe ni nani akinyaga figa?
Then who is stepping the cooking stone for you?
Ulikinyaga hilo figa.
Have you ever stepped on the cooking stone?
Kwa lugha nyingine inaitwaje?
In other words, what do you call it?
Hilo figa na hifadhi. Figa
The cooking stone.
ulikinyage, mume ameenda kuroga
You step on it. The husband is out bewitching people for him to come back very safely.
ili arudi salama salamini. Sisi haturudi salamini maana
We are not coming back safely because we have some other thing.
tuna mengine. Sasa nawakumbusha tu, nawakumbusha,
So, I'm just reminding you. I'm reminding you.
ikiwa tutaendelea kukumbuka yale ya Mungu.
If we'll continue remembering the word of God.
Ibrahimu akaambiwa haya, toka wewe.
Ibrahim was told, okay, now get out.
Sasa tutoke watu wa Mungu,
So people of God, let us all get out.
tutoke tu, wacha vita na mtu, wewe toka tu.
Let us all get out. Stop fighting with anybody. You just come out.
Mimi naomba Mungu anisaidie nitoke niende kwa lile Mungu anataka.
I'm praying to God to assist me that I may come out. I go to where God wants me to go.
Hii ndio haki.
That is what is right.
Mtu anataka mema, lakini mpaka uwe mdogo,
You want the good things, but then you must begin with the small things.
uwe mdogo.
You must begin with the small things.
Ulijua kizungu cha wiki mbili,
You knew English maybe in 2 weeks.
sasa ukikaa kwa watu ni no, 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 no.
So if you stay among people, you're saying, no, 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 no.
Hai.
Okay.
Si kwamba kizungu hatukitaki, lakini mbona unatisha, unawatisha wenzako?
It's not that we don't want the English. But why are you scaring people?
Oh, hallelujah.
Hallelujah.
Haya, tunaenda kufunga ibada yetu.
So we are going to close our service.
Injili tumeisikia vizuri sana.
But we have really heard the word of God.
Mungu atujalie kukaa kwa hayo.
May God enable us to stay in that.
Hili Mungu analiangalia zaidi watu wa Mungu.
But the thing that I'm observing more carefully, people of God,
Mtumishi wa Mungu mchungaji alikuwa anatushuhudia hapa.
the servant of God, shepherd of the Lord, he was testifying to us here.
Anachukua kahawa kake, anachemusha, anakunywa.
He takes his coffee, boils it, and drinks it.
Watu wanakunywa ya maziwa tu.
And people are drinking tea.
Hakukimbizana na chai ya maziwa.
He never ran wanting tea. Yeah.
Hata leo ukataka chupa mbili utapata.
And even today, if you want 2 bottles of milk, you'll get it.
Maana yeye alikuwa na imani ya matendo.
Because he had faith in action.
Na tuwe nayo na sisi.
And let us also have the same faith in action.
Amen.
Amen.
Sasa Ibrahim akaambiwa toka, ndio nitakubariki nikufanye mkubwa.
So, Ibrahim was told to come out. Then I will bless you and make you great.
Hivi Mungu anawangojea awafanye wakubwa.
So, God is waiting to make you great.
Nashukuru Mungu.
I really thank God.
Nashukuru Mungu sana.
I really thank God.
Elimu ya Mungu ni kubwa na inapatikana kwa haya madogo madogo.
The knowledge of God is so wide, and it is available in these small things.
Ukikubali madogo unaingia kwa makubwa.
If you agree with the small things, you will be able to go into the great things.
Nashukuru sana ndugu zangu wa mji wa Marekani kuvuka mpaka Uganda
So I'm really grateful, my brothers, of the home of Mariakani, crossing over to Uganda, even up to Congo.
hata Kongo.
Yeah?
Haya maneno si madogo mjue, ni makubwa.
All these things are not small the way you see them. They are great.
Mmoja mkubwa mmoja
One official maybe,
akasema,
he said,
huyu mtu anakusanya watu wengi hivi
this man who is gathering so many people like this, how does he look like?
anafananaje? Akaambiwa ni mimi.
Then he was told, it's me. Okay.
Angali kushangaa.
He's still surprised.
Mtu kama huyu kesho anapendeza Mungu, anainuliwa kazini, anakuwa na cheo kikubwa,
Such a person tomorrow is coming to please God, will be uplifted in his place of work to be having a very high rank.
anatoka kabisa mahali pa kawaida,
He will come out of the ordinary ranks
maana naye amefanya jambo ambalo si la kawaida.
because he has done something extraordinary.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo ndugu zangu, tokeni, hufukuzwi, huamriwi, lakini tunaagizwa mkitaka kuwa wakubwa tokeni.
So my brothers, come out. You are not chased. You are not commanded. But that is an instruction that from our fathers that we come out.
Je, muko tayari kurudi?
Then are you ready to come out?
Nashukuru Mungu sana.
I really thank God.
Nashukuru Mungu sana.
I really thank God.
Mimi ikifika mahala pa Injili nasikia na meza mate tu.
When I come to the point of preaching the gospel, I feel like swallowing my saliva because
Na nasikia utamu tu. Utamu wa kuendelea.
I'm feeling the sweetness of continuing.
Amen.
Amen.
Tukitoka hapa kila mtu ashike la Mungu.
So from here, everyone uphold the word of God.
Usishike maneno ya watu.
Do not cleave to the people's words.
Wewe shika la Mungu tu.
You cleave to the word of God only.
Nenda polepole tu.
You go very slowly.
Nenda polepole tu.
You go very slowly.
Utayafikia yale ambayo yanatafutwa.
You will be able to reach to all the things that you are seeking for.
Hata tayari Mungu ameanza kazi hivi saa hii.
And already God has begun the work at this time.
Hebu tusimame ndugu zangu.
So let us all stand up, my brothers.
Tusimame tukafunga ibada yetu.
Let us all stand up so that we may close the service.
Umeyasikia.
We have heard the word.
Sasa kama utakubali kutoka, utatolewa katika yale matatizo.
Now, if you agree to come out, you will be taken out of all your trouble.
Ibrahim akaambiwa ondoka, nitakuonyesha nchi.
Ibrahim was told, come out and I'll show you a country.
Sasa mnaonyeshwa nchi.
Now you are shown a country.
Tokeni nanyi mtavaa, mtakula.
Come out and you'll be able to dress and eat.
Funge macho hivyo.
Close our eyes that way
Tumsihi ndugu mmoja atufungie ibada kwa maombi.
and beseech one brother to close the service with a word of prayer.
Oh, hallelujah.
Hallelujah.
Baba, katika jina la mwanao Yesu, Mungu mtukufu wa mwanzilishi ndani ya mtumishi wako, tunakushukuru Baba kwa kusanyiko hili kuu Baba, kwa kutuleta pamoja kwa ajili ya neno lako Baba. Ni kweli umetuona tuko, lakini hatujakubali kutoka Baba, ili ukaweze kutubariki Baba. Nakushukuru kuwa pamoja nasi, kumtumia mtumishi wako ili kuweza kutukaribisha katika mwaka mpya na hilo neno jipya. Sante Mungu wa mwanzilishi. Baba, tazama tumeanza pamoja nawe, hivi sasa tunaenda kufumukana, ikafumukana mili yetu, lakini roho zetu ziwe pamoja zikiendelea kutafakari neno hilo. Finika nyumba ya mwanzilishi wako, nyumba ya mtumishi wako kaifinike, na ukaweze kurudisha watu wako kule uliowatoa kwa amani. Sante Baba kutenda, sante Baba kwa sababu umetimiza. Ni katika jina lako Yesu Kristo mkombozi wetu tumeomba na kuamini.
Amen.
Amen. Sante Bwana Yesu. Sante Mungu wa mwanzilishi.
Amina.
Karibu mama.
Ninawasalimu katika jina la Bwana Yesu.
Amen. Amen.
Mungu awabariki sana.
Amen. Amen.
Naam, tumefikia tamati ya ibada yetu jioni ya leo. Wapendwa, kwa niaba ya mtumishi wa Mungu kiongozi wetu Emmanuel Kea Mzungu, tunawashukuru nyote kwa kutenga muda wenu na kusikiliza neno la Mungu ambalo kwa hakika limetusongeza mbele kiimani na kutuondolea hofu. Iwapo na ujumbe popote pale ulipo ama unahitaji ushauri, tafadhali usisite kuwasiliana na mtumishi wa Mungu kupitia mtandao wetu wa kanisa la Miracle Revival Fellowship Pentecostal Church. Mungu awabariki na muwe na wakati mwema mbele yenu.
Ya Mungu wa karibu,